Namna ya kutatua na kupanga na fedha. Fedha hiyo kama halmashauri haina uwezo, huyu anamwambia kaka yake mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Mbunge wa Chama cha Mapinduzi anabeba, anapeleka bungeni, anakwenda kuzungumzia hayo aliyopewa na ndugu yake kule kwenye kata. Ataomba fedha bungeni. Nataka niwaambie, mbunge huyu ana hodi kwa waziri, anapita tu kwenye mlango. Mbunge huyu kwa waziri mkuu ndio nyumbani kwake, hana hodi wala kusumbuliwa na yeyote. Anakuja kueleza mambo ya Mkalama, na waziri mkuu mwenyewe ni wa CCM. Lakini akiamua anapanda juu kabisa kwa nambari 1. Nani huyo? Dr. John Pombe Magufuli. Huyu akisema tu kuna mbunge wa CCM atoka Mkalama, mlango unafunguka hivi wenyewe hivi. Lakini wengine akija ataulizwa anakuja kufanya nini? Ana nini huyo? Kwa sababu kazi yao sikukataa na kupinga na kutukana. Sasa tutamkaribisha mtukanaji aje kutukana hapo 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 hapo. Chagua hii.
Tunatengeneza mafiga.
Nyie si mnatoshi nyie ya betri tatu ndio inayotakiwa. Weka betri itawaka vizuri, tena waka mpaka kona ya hivi kote unamulika. Sasa wewe ukinunua betri toshi ya betri tatu alafu ukachanganya gunzi katikati, itawaka hiyo, itawaka hiyo. Sasa leo una tochi inaweza kuwa na mawe matatu, utaka kuwekaje? Niambie. Jiwe la kwanza jipya diwani, si ndio? Jiwe la pili mbunge, jiwe la tatu tochi itawaka hiyo, maendeleo yatakuja mbio. CCM oye! Hai yako CCM tu, huwezi kukuta mahali pengine. Mahali pengine anaweka mtu mmoja, kwingine hakuna, wala kula hakuna kitu. Sasa mambo yatakwendaje? Wewe uko peke yako, alafu wote sio wengine. Diwani akimshinda anamwambia mbunge, mbunge akimshinda anaenda kwa waziri, waziri akimshinda anaenda kwa waziri mkuu, akimshinda kwa rais moja kwa moja. Wewe umeona hilo? Umeona hilo? Mnataka maendeleo, mtaki? Chagua CCM na viongozi wake. CCM oye! Sasa kuna watu wanajiuliza, huyu mzee mbona anasema sana? Kwani nyinyi mmefanya nini? Kwani hamjapata halmashauri mpya? Hamjapata wilaya mpya? Nani kaleta? CCM, si ndio? Sasa shukrani zinakuwaje? Tunamshukuru wewe. Na baada ya kuja kupata wilaya, sisi tumeanza kujenga majengo. Jengo la halmashauri lipo, jengo la mkuu wa wilaya lipo. Ndio. Na unajua kwa nini serikali ilikubali nyie kwa hapa wilaya yenu? Wilaya ya Iramba ni kubwa. Na mimi nimefanya kazi Singida miaka 6. Nilikuwa katibu wa chama cha walimu mkoa. Kote huko nimekuja mpaka Gumanga sekondari hapa nimekuja. Wakati ule mwenyekiti wangu alikuwa mkuu wa shule Mheshimiwa Manyonyi. Nakumbuka Gumanga wakati ule. Si mnaikumbuka Gumanga wakati ule? Hapa darajani si mnajua hapa? Tulikuwa tunapita chini kwenye maji mpaka msubiri mwezi wa 7 pakauke. Si ndio? Leo juu kwa juu na baadaye itakuwa juu zaidi kwa juu zaidi. Mkalama oye! Nataka niwaambie nini serikali yenu imefanya. Na mimi nataka kuchukua yale tu ambayo mnaishi nayo kila siku. Si yale ambayo mnahitaji ukiamka tu, ambayo pia serikali lazima ifanyie kazi. Ikiwemo na swala afya. Nyie hapa afya ilikuwa lazima mtoke hapa mwende Iramba, Kiomboi, tena Oldi. Oldi. Sio pale Kiomboi mjini, Oldi. Unaenda zaidi kilomita kama 4 hivi. Lakini leo serikali yenu ya Dr. John Pombe Magufuli imejenga hospitali, tuliwaletea bilioni 1 na milioni 800. Hakuna hospitali pale.
Sijazungumzia nyumba mkuu wa wilaya, jengo la halmashauri na mkurugenzi mwenyewe, na sasa tunaendelea. Lakini kwenye hospitali tumewaletea hospitali ya wilaya, hakuna safari ya Idom tena. Hospitali ya wilaya bilioni 1,800,000. Nataka tuwaletee milioni 500 ya kununua vifaa vijae humo, vipimo, operesheni. Nataka tuwalete pia na waganga wataalamu waliobobea. Tumeshaajiri madaktari 14,000, tumewasambaza zahanati na hospitali za wilaya, vituo hawatoshi, wanaongezwa. Lazima kila palipo na sehemu ya kutoa huduma iwe na madaktari. Hospitali ya wilaya mabingwa, operation zote ndogo za kati juu hapo, vipimo na magonjwa yote na ugonjwa unaojua huo pale pale. Unajua ugonjwa gani? Malaria, eh? Kila kitu pale. Na sisi tulishaleta fedha ya dawa wilaya hii mpya bilioni 1,150,000,000, na kila mwezi wilaya yenu inapewa fedha shilingi milioni 17 ili kununua dawa. Na bado nataka tulete fedha hizi kadiri inapoongezeka. Mkalama sasa watu wanakuja ili eneo hili kwa uzalishaji namba 1. Watu wengi wanahamia, na hii ni wilaya mpya, fursa mpya, watu watakuja. Tunataka tuongeze madawa, tunataka tuongeze vituo vya afya. Mheshimiwa Kiula amefanya vizuri kwenye kipindi chake, tutakuja kuwaambia baadaye. Hata hospitali ya wilaya ni msukumo wake. Vituo vya afya kule Kinyamburi tuleta milioni 400 ni msukumo wake. Lakini Bwana Isaac nataka tumwambie aongeze.